Naibu wa habari na michezo, ndugu viongozi wote kutoka katika wizara hiyo pamoja na viongozi kutoka katika shirikisho la mpira Tanzania. Mimi naweza kuzungumza kwa niaba ya wachezaji kwamba tumesikia neno lako, tunashukuru. Kwanza tumekutana na wewe kabla ya mechi ya Uganda na leo pia kwa mara ya pili. Nafikiri mkono wako siku zote unakuwa ni wa heri. Kwa niaba ya wachezaji tunashukuru kwa kuwa hapa nasi, tumepata chakula cha mchana pamoja, lakini pia umetutakia heri huko tunakokwenda. Nafikiri ni mashindano makubwa, kila mmoja anafahamu, lakini sisi kama wachezaji, kama ulivyosisitiza kwamba muhimu kuwa na uzalendo, nafikiri uzalendo tunao na tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho kitaipa sifa Tanzania pamoja na serikali ya awamu hii ya tano chini ya John Pombe Magufuli, na tunawaomba muendelee kuwa bega kwa bega na sisi katika kipindi chote ambacho tutakuwa katika mashindano.
Before I go on, let me use the opportunity to welcome the minister. I want to say a very big thank you for sparing your time coming here to see us. I think it's a very great privilege and high motivation to us as a team. So I thank you for this. This journey, I think, it started since August. And today we are happy that we are going to AFCON in Egypt. It does not come easy. It's a hard work. Every player, individually, collectively, we all worked hard. Even when the going is rough, we still believe in the team. We still believe that it's possible. And I'm happy that the dream comes to be. And I'm happy for Tanzanian people. I think I have said this several times, Tanzanian people deserve more. Why? Because you have great players, you have talented players. How can we change our mindset to achieve our objectives? Nothing comes easy in life. Whatever you're doing, no matter how difficult it is, there will always be challenges. But I thank God and I thank who made it possible. I really want to thank His Excellency for his support. He has really stood behind the team. He has supported us from the beginning. And I thank God that the dream comes to be. So I would like you to tell His Excellency that on our part, as we, the technical study group, I believe that hard work is a non-negotiable terms in football. And I believe the players also, they realize that, and everybody is working hard. It is true that 39 years we are going to Egypt. But I can also tell you that in 39 years, first time, a lot of things can happen in football. We will go to Egypt with honesty, with hard work, with dedication, with commitment, and hopefully God that knows everything will pave the way. So thank you very much.